Wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Baada ya kumshukuru na kumsifu Mwenyezi Mungu kwa kutanguliza jina lake na kumsalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama na kutamka shahada mbili, watukufu wa Islam, ningependelea leo kukuzungumzieni kuhusu jambo ambalo limezagaa mitandaoni katika mashariki mwa Kongo sababu ya darsa niliyoitoa katika Rabi' al-Awwal. Je, Mtume kachinja mbuzi au kondoo kwa kumkumbuka Khadija? Baada yangu kutoa video ya pili kuhusu kwa nini tusherehekee Maulidi na kuitoa hadithi ile iliyoonyesha kwamba Mtume alikuwa akichinja kwa sababu ya kumkumbuka Khadija, bwana mmoja katika mji wangu huu huu Goma, ambaye ni mmoja katika duawat, ameifanya audio na kuizagaza katika mitandao ya kijamii ya WhatsApp kwa kunikufurisha, kukataa niliyoyaongea, kukataa hadithi iliyotolewa katika video yangu. Hebu msikizeni bwana huyu.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, baad. Ndugu yetu Bwana Isa Fadhili, kwa kweli tumeona video yako ambayo umetutumia hapa ndani ya group ama ukumbi maendeleo ya Uislamu ya Bwana Al Katanty ambaye anajulikana kama Sufi Kadiria, madhehebu ambayo ni ya upotevu, ya bid'a na uzushi na shirki. Wenye kuisapoti na kuifuata hiyo madhehebu ni wale wenye kukubali mambo ya wafumu, mambo ya tawasuli kwa viumbe. Sasa kitu ambacho nitasema kuhusu hii video ni kuwa hatuwakatazi Waislamu kumfuata mwalimu wote ule mnapenda kumfuata, lakini mfanye tahadhari mnapofuata mafundisho ya walimu mbalimbali. Tahadhari yenyewe ni kwa sababu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema akhiri zamani kutakuwa walinganiaji wenye kulingania kwenye upotevu, watakuwa wanajiita Waislamu na watakuwa wanazungumza lugha ile Mtume alikuwa anazungumza, yani Kiarabu cha fasaha vizuri. Ukimsikia unadhani labda ni mjuzi, kumbe hapana, ni walinganiaji duatu dalala. Mtume aliwaita duatu dalala, yani walinganiaji wa upotevu. Kisha akasema atakayewasikiza watampeleka katika mashimo ya moto. Maneno ambayo unasikia hapa, Waarabu wanasema laisa kullu dalilin dalilun, haiko kila dalili inakuaga dalili. Kuko wengine wanafanyaga comparison yenye haiko ya sawa. Wafaransa wanasema comparaison n'est pas raison. Usisikie mtu anakwambia niko na dalili ya aya na hadisi na ijmaa ya ulama na nini, ndo vile alianza kusema iko na dalili ya aya, hakuna aya ilitoka. Na akikutolea aya utakutana haikutanani na venye iko nasema. Mfanye tahadhari. Akitoa hadithi haikutanani, akitoa ijmaa haikutanani. Ni mambo wanabandika bandika, yaani wanafanya nini? Yaani wanajengea msingi nyumba isiyokuwa yenyewe. Basi ni kuwa amezungumza kuwa Mtume alikuwa akizidisha kumkumbuka Khadija. Jiulize, Mtume alikuwa ameandaa siku maalum ya kumkumbuka Khadija? Alikuwa anakusanya watu wanakutanika juu ya kumkumbuka Khadija? Hapana. Hadithi ni kwamba Mtume alikuwa anakaa na Bibi Aisha nyumbani, kisha kuna mama umoja mzee alikuwaga rafiki yake na Khadija, akapiga hodi. Kwa hivyo Mtume aliposikia sauti ya ule mama akawa kama anakumbuka Khadija, maana ni kama vile mtu alikuwa anatembea na mwenzake Hawaachani, walikuwa wanarafiki wa sana. Sasa ukimuona unakumbuka ule mwenzake mwenyewe alikufaga. Ndio vile akasema kwamba ninakumbuka Khadija kutokana na sauti ya rafiki yake, nenda mkamfungulie mlango. Alafu ndio Bi Aisha akasema mpaka hivi ule mtu alishaka kufa zamani ungali namkumbuka. Ndio akasema hivyo kwamba bado yani Khadija alikuwa na alinizalia watoto na hivi, katika zile sababu ambazo zilikuwa zinafanya amkumbuke akamtajia pale. Na hiyo ya pili ambayo anasema kwamba eti Mtume alikuwa akimkumbuka anachinja mbuzi, anasema uongo. Mtume hakuwa anachinja mbuzi wakati anamkumbuka, hapana. Hadithi inasema Mtume alikuwaga anapochinja mbuzi nyumbani kwake, anapochinja mbuzi nyumbani kwake kwa ajili ya kula, basi alikuwa akiwagawia watu na anawatumia vile vile wale marafiki zake na Khadija. Anasema mumtumie marafiki zake na Khadija pia. Ni kama vile leo unaweza kuwa ulikuwa na mke au baba au mama ama rafiki yako aishaga kufa. Sasa unapokuwa na sherehe nyumbani ama umechinja, kisha wenyewe utapatia priority ni wale marafiki zako, marafiki wa marehemu baba yako, marafiki wa marehemu mke wako, hivyo ndio vile hadithi inasema. Si kwamba alikuwa anafanya kuchinja mbuzi kwa ajili ya Khadija wala kwa ajili ya kumkumbuka Khadija. Hapana, hadithi inasema alipokuwa akichinja kwa ajili ya kula ama kwa ajili ya Idi ama kwa nini, basi anapogawa alikuwa pia anawakumbuka warafiki zake na Khadija. Lakini vile anavyoeleza, kama haufanyi angalisho na wewe utaanza kuwa sasa unafanya watu waliokufa ikifika siku yao ya kuzaliwa unachinja mbuzi, eti hiyo ndio dalili, wakati sio hivyo. Wakati Mtume hakuwa anafanya hivyo wala hakuwa anasubiri eti siku Khadija alikufaga ikifika pa anachinja mbuzi eti anamkumbuka. Hapana. Kwa hivyo sio kila kufananisha kwamba ni sawa sawa. Tufanye tahadhari sana. Hao watu wazushi wanatafutisha njia zote za kuweza kupasisha uzushi wao, na wakati mnatutumia sisi katika maukumbi ambao tuko ndani, hatuwezi kuachilia, lazima tuwatahadharishe. Na mjiulize kwa nini maulidi wafumu wote wanayakubali, kila mfumo anapenda maulidi. Hiyo ni swali nafaa mjiulize sana, tufanye tahadhari.
Allahu almusta'an, la haula wala quwwata illa billah. Ndugu yangu huyu, kaka yangu huyu ana matatizo, tena matatizo makubwa. Bahati mbaya audio yake ndefu na akagusagusa mambo mengi, lakini mimi napendelea kuanzia kule alikomalizia yeye, kwa sababu ametoa audio hii sababu ya maulidi. Yeye ni mmoja katika wale wanaoyakataa maulidi, ni mpinzani mkubwa wa maulidi, hakubaliana na maulidi. Kwa hiyo kusherehekea maulidi kumweka mwiba mwilini, ndio maana amefanya jitihada juu chini, katumia nguvu zake kwa kadiri ya uwezo wake kuyavunja maulidi, kuyapinga maulidi kwa kunipinga mimi na kufanya audio hii. Kwa hiyo mimi naanzia kule alikomalizia kwa darasa hili la kwanza, na insha Allah darasa litakalofuata tutazungumzia kule alikoanzia yeye kwenye kuichafua tarika. Jambo la kwanza, kaka yangu, ndugu yangu, mwana wa Jumanne, wacha nikueleze kwamba elimu si kipewa wewe. Una kile unachokifahamu na kuna yale usioyafahamu, na hii ni kwa watu wote. Wewe una kile unachokifahamu na una yale usioyafahamu, na katika yale usioyafahamu ni hadithi hii niliyoitoa mimi kwenye darsa langu. Mwanzo wewe unasema hadithi hii ni uongo, nimeibadilisha, nimeigeuza. Mtume hakuongea hivyo.
Hiyo hadithi ameisoma, eske ndivyo ilivyo? Sio hivyo, amegeuza maneno. Sasa mfanye tahadhari.
Hapo ndipo nakueleza kwamba kuna kile unachokifahamu na yale mengi ambayo huyafahamu. Hadithi hii ipo, hadithi hii sijaibadilisha, hadithi hii sijaigeuza mimi. Na mimi katika manhaji yangu namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aniwezeshe nisijaribu hata siku moja ya maisha yangu kubadilisha maneno ya mtume au ya masahaba kwa ajili ya kujipatia nafasi ama hoja katika jambo fulani. Lakini nakukubalia, waweza uwe hujawahi kuisikia au hujawahi kuisoma Au kuna uwezekano mwingine kwa husda yako mbaya dhidi ya maulidi unakwenda mpaka kuikataa hadithi ambayo umeshaisoma. Yote mawili inawezekana. Au unaifahamu lakini umeikataa kwa sababu unaichukia maulidi, au hujawahi kuisikia hadithi hii na ndiyo ikawa kwako ni kitu kipya ukadhani nimebadili. Hadithi hii inapatikana katika vitabu vingi vya hadithi, kama nilivyozungumza kwenye darasa langu hilo namba 2 kuhusu kwa nini tusherehekee maulidi. Hadithi hii imepokewa na maimamu wengi wa hadithi kwa riwaya tofauti na kwa sanadi nyingi tofauti. Lakini wacha mimi nikupe vitabu viwili vikubwa vya hadithi, Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim. Hadithi hii inapatikana ndani na vile vile nilivyoisoma mimi iko. Hebu chukua Sahihu al-Bukhari. Sahihu al-Bukhari kama unayo shekhe, chukua. Chukua juzu ya 3, nenda kwenye kitabu Fadailu Sahaba, halafu mlango wa 20 wa kitabu Fadailu Sahaba, mlango wenyewe unaitwa Tazwiju Nabii sallallahu alayhi wasallam Khadija radhiyallahu ta'ala anha wa fadluha. Kwenye kitabu changu mimi Sahihu al-Bukhari kile nilicho nacho, hadithi inapatikana kwenye ukurasa wa 1389, nayo ni hadithi ya 3607, lakini imerejewa katika Sahihu al-Bukhari kwenye milango mingine. Iko kwenye mlango unaohusu, iko kwenye kitabu Nikahi, kwenye mlango unaohusu wivu wa wanawake, iko kwenye milango mingine mingi. Hadithi yenyewe ni hadathni Umar bin Muhammad bin Hasan, hadathna abi, hadathna Hafs an Hisham an abihi an Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat ما غرت على أحد من النساء النبي صلى الله عليه وسلم ما غرت على خديجة وما رأيتها، ولكن كان النبي صلى الله عليه وسلم يكثر ذكرها، وربما ذبح الشاة ثم يقطعها أعضاء ثم يبعثها في أصدقاء خديجة، فربما قلت له كأنه لم يكن في الدنيا امرأة إلا خديجة، فيقول إنها كانت وكانت وكان لي منها ولد. Hadithi katika Sahihu al-Bukhari. Bwana, wewe umesema mimi nimebadilisha maneno ya hadithi hii. Ningetaka unieleze ni mahala gani, ni sehemu gani nimebadilisha hadithi hii, kwa sababu ninavyoisoma mimi katika Sahihu al-Bukhari muda huu ndivyo vivyo vile nilivyoisoma kwenye darasa langu lile la kwa nini tusherehekee maulidi. Na ndio maana nimekueleza bwana, kuna kile unachokifahamu alhamdulillah, lakini kuna mengi ambayo huyafahamu, na katika yale ambayo huyafahamu kuna hadithi hii ipo na matni yake ni vile vile nilivyoisoma kwenye darsa ile, ila wewe tu ndo ulikuwa huifahamu. Kwenye Sahihu Muslim hadithi hii inapatikana katika kitabu Fadail Sahaba, fadhila za maswahaba, mlango wake wa 12, mlango unaoitwa Fadailu Khadija Ummul Mu'minin radhiyallahu ta'ala anha, fadhila za Khadija mke wa Mtume, mama wa waaminifu. Kwenye Sahihu Muslim yangu mimi nilionayo, hadithi hii inapatikana kwenye ukurasa wa 988, nayo ni hadithi ya 2435. An Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat ma ghirtu ala imra'atan ma ghirtu ala Khadija radhiyallahu ta'ala anha walaqad halakat qabla an yatazawwajani bi thalathin sinin lima kuntu asma'uhu yadhkuruha walaqad amarahu rabbuhu azza wa jalla an yubashshiraha bibaitin min qasabin fil janna wa in kana layadhbahu ash-shat thumma yuhdiha ila khalailiha. Kidogo riwaya imebadilika, lakini mafuhumu ni ile ile. Ukaleta habari ya hadithi ambayo unaifahamu wewe, Ukaleta habari ya mwanamke mkongwe rafiki wa subhanallah. Hebu msikizeni huyu bwana alivyoongea.
Hadithi ni kwamba Mtume alikuwa anakaa na Bibi Aisha nyumbani, kisha kuna mama umoja mzee alikuwaga rafiki yake na Khadija, akapiga hodi. Kwa hivyo Mtume aliposikia sauti ya ule mama akawa kama anakumbuka Khadija, maana ni kama vile mtu alikuwa anatembea na mwenzake wala hawaachani, walikuwa rafiki wa sana. Sasa ukimuona unakumbuka ule mwenzake mwenyewe alikufa. Ndio vile akasema kwamba ninakumbuka Khadija kutokana na sauti ya rafiki yake, nenda mkamfungulie mlango.
Jambo lingine fahamu, hata hii hadithi inayoileta Kiswahili chake huifahamu pia, kwa sababu hadithi hii ipo wala haisemi mama mkongwe rafiki wa Khadija. Bali yule mama mkongwe unayekusudia wewe rafiki wa Khadija si mama mkongwe rafiki wa Khadija, bali ni Halat binti Khuwailid, dada yake na Khadija hasa. Amekuja kumtembelea shemegi yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya Khadija kufa na Mtume ashamuoa Aisha, dada yake Khadija amekuja kumtizama shemegi yake. Alipoubisha mlango wa Mtume, Mtume na kusikia ile sauti ya Hala, Mtume akamkumbuka dada yake Khadija radhiyallahu ta'ala anhuma. Ndiyo Mtume akasema namkumbuka Khadija. Alafu mke wake akamwambia, da, unaendelea kumkumbuka huyo ambaye amekufa kitambo? Mtume akamwambia innaha kanat wa kanat wa kana li minha waladun. Khadija hata kama ameshakufa kitambo alikuwa na alikuwa kweli, na kwake yeye nimepata uzao. Si rafiki wa Khadija bibi mkongwe, bali ni dada yake na Khadija haswa. Lakini hapa ni hadithi mbili ambazo zote zinaonesha wivu aliokuwa nao Aisha radhiallahu ta'ala anha kwa Khadija radhiallahu ta'ala anha. Ni hadithi mbili ambazo zote zinaonesha mapenzi aliokuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa Khadija radhiallahu ta'ala anha. Ni hadithi mbili ambazo zinaonesha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikimkumbuka Khadija radhiallahu ta'ala anha. Si hadithi moja, ni hadithi mbili tofauti, lakini zenye kuleta habari moja na hutumika katika mfumo mmoja pale tunapofanya jamu baina hadithain, kuchanga hadithi mbili, lakini ni hadithi mbili, si hadithi moja. Katika kuonesha kwamba wewe ulikuwa hufahamu hadithi hii kabisa, ukaendelea ukasema kwamba mimi nasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anachinja kwa sababu ya kumkumbuka Khadija, ukasema ni uongo.
Na hiyo ya pili ambayo anasema kwamba eti Mtume alikuwa akimkumbuka anachinja mbuzi, anasema uongo. Mtume hakuwa anachinja mbuzi wakati anamkumbuka, hapana. Hadithi inasema Mtume alikuwaga anapochinja mbuzi nyumbani kwake, anapochinja mbuzi nyumbani kwake kwa ajili ya kula, basi alikuwa akiwagawia watu na anawatumia vile vile wale marafiki zake na Khadija. Anasema mumtumie marafiki zake na Khadija.
Haya, bwana anasema ni uongo, Mtume hakuchinja kwa sababu amemkumbuka Khadija, bali hadithi inasema Mtume alipokuwa anachinja alikuwa anawatumia rafiki zake Khadija nyama. Hapa pia nakwambia unaleta hadithi nyingine kwenye habari ya hadithi nyingine. Lakini kabla sijaenda kwenye ile hadithi iliyoileta wewe ambayo hukuweza kuisoma Kiarabu, umeweza tu kuisoma Kiswahili chake, wacha mimi nikufasirie hadithi hii niliyoitoa. Na si mimi mwenye kukufasiria, bali ni hufadhi wa hadithi ambao mimi na wewe bwana hatuwezi tukafungua mdomo wetu wao wakiongea. Ndiyo kina nani? Ndiyo wale waliozamilia elimu ya hadithi na kutunga vitabu vya hadithi na kufanya tafsiri na sharhu ya hadithi. Tunaanzia Sahihu al-Bukhari. Hebu kichukue kitabu ambacho ndicho kinasifika sana kuwa tafsiri ya Sahihu al-Bukhari, sharhu kubwa sana ya Sahihu al-Bukhari, Al-Huda Sari au Fathul Bari, Huda Sari au Fathul Bari fi sharhi Sahihu al-Bukhari cha al-Imam al-Hafidh Ahmad bin Ali bin Hajar al-Asqalani, chukua juzu ya 7 kwenye ukurasa wa 169, anasema kuhusu hadithi hii, wa annahu Aisha, na kwamba Aisha kanat taghari min nisa'i nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuwa anawafanyia wivu wakeze Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Lakin kanat taghari min Khadijatin akthar, lakini alikuwa yeye Aisha radhiyallahu ta'ala anha amwekea wivu Khadija radhiyallahu ta'ala anha wivu mkubwa sana. Na imeishabainika sababu ya yeye Aisha kuwa na wivu dhidi ya Khadija radhiyallahu ta'ala anhuma, na sababu yenyewe ni kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama alikizidisha kumkumbuka sana Khadija radhiyallahu ta'ala anha. Wawaqa'a fi riwayati allati tara hadhihi bi ubayyin min hadha, asema Al-Hafidh Ibn Hajar ya kwamba na imeonekana tena ama imekuja katika riwaya hadithi hii iliyotangulia hii hapa kwa kubainisha jambo hili, haithu qala fiha min kathrati dhikri Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam iyaha, pale ambako imesemeka kuwa sababu ya Aisha kuwa na wivu mkubwa kwa Khadija ni wingi wa kumbukumbu za Mtume kwa Khadija radhiyallahu ta'ala anhuma. Al-Imam Ibn Hajar asema wa aslu ghirrat almar'a, na asili ya wivu wa mwanamke min takhayyul almahabba, ni kukumbuka mapenzi. Yani mwanamke pale anapokumbuka mapenzi huwa inamzidishia wivu. Wa ghairuha akthara minha, na kuna wanawake wengine wengi ambao wana wivu hata kuliko Aisha. Manake si Aisha radhiallahu anha peke yake ndiye ana wivu, na wengi zaidi yake wana wivu pia. Wa kathratu dhikr tadullu ala kathrati almahabba, na wingi wa kukumbuka kule Mtume alivyokuwa anamkumbuka Khadija radhiallahu anha, wingi wa kukumbuka tadullu min kathrati mahabba, kuna maanisha au ni dalili ya kuwa na mapenzi mengi. Waqala al-Qurtubi, na al-Imamu Qurtubi asema muraduhu bidhikra laha, maana ya kule Mtume sallallahu alaihi wasallam kumkumbuka Khadija, madhuha ni kumsifu Khadija, wa thanau alaiha, na kutapa kumtapatapa Khadija. Hivi ndivyo al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani kaielewa hadithi hii, na uelewo huu na wako si tofauti sana, uelewo huu na wangu si tofauti kabisa. Lakini pia kichukue kitabu kingine ambacho nacho ni sharhu ya Sahih al-Bukhari, kinaitwa Minhatul Malik al-Jalal fi sharhi Sahih Muhammad bin Ismail, ambacho mtungaji wake ni al-Imam Abdul Aziz bin Abdullah ar-Rajihi, ambacho hiki kimechapishwa Saudia. Hebu kichukue juzu yake ya 7 ukurasa wa 190, anasema kuhusu hadithi hii, yani asema maana ya hadithi hii anna ghirata Aisha min Khadija radhiyallahu ta'ala anhuma kanat bisababi kathrati dhikri nabiy sallallahu alayhi wasallam min Khadija, kwamba wivu wa Aisha kwa Khadija radhiallahu ta'ala anhuma ulikuwa ni kwa sababu ya Mtume alivyokuwa anazidisha kumkumbuka Khadija radhiallahu ta'ala anha. Wakadhalika ikramuhu lisadiqatiha, na pia kwa sababu ya vile Mtume alivyokuwa anawakirimu rafiki zake Khadija. Wa fihi dalilun, na katika hadithi hii kuna dalili ala anna birra sadiqul mahbub birrun lahu, kwamba kumfanyia wema kipenzi cha yule unayempenda wewe ni kumfanyia wema kipenzi chako. Fannabiyu sallallahu alayhi wasallam kana yabirru sadiqati Khadija radhiyallahu ta'ala anha, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anawafanyia wema au anawafanyia ikramu vipenzi vya Khadija. Fayadhbahu shaa, na Mtume achinja mbuzi.
au yuwachinja kondoo, wayuwaziuha alaihinna, alafu Mtume anawagawia yule kondoo wale rafiki wake Khadija. Wa hadha min birrihi laha, na hii ilikuwa ni katika wema wa Mtume kwa Khadija, kuwalisha wale vipenzi vya Khadija. Lakini ndugu yangu, wewe ulisema kwamba Mtume hakuwa anawalisha rafiki zake Khadija pale anapomkumbuka Khadija, ila al-Imamu Abdul Aziz bin Abdullah Rajihi asema Mtume alikuwa anawafanyia wema rafiki zake Khadija kwa kuchinja mbuzi na kuwagawia nyama pale anapomkumbuka Khadija. Huyu ni mwanachuoni mkubwa. We hufui dafu, mimi sifui dafu. Wala wakiitwa wanachuoni aje huyu, sisi hatuendi, mimi na wewe hatuendi. Wakialikwa wanachuoni wa Kiislamu, alafu anakwenda al-Imam Abdul Aziz bin Abdullah Rajihi aliyefanya sharhu ya Sahihu al-Bukhari, akienda yeye, mimi na wewe tukaa nyumbani tumsikiza. Naleta sharhu nyingine kwa Sahihu Muslim. Kitabu kingine cha sharhu ambacho nakileta mimi ni cha Sahihu Muslim ambacho kinaitwa Al-Kawkabul Wahhaj wa Rawdul Bahhaj fi sharhi Sahihu Muslim bin al-Hajjaj. Mtungaji wa kitabu hiki anaitwa Al-Imam Muhammad Al-Amin bin Abdullah Al-Alawi Al-Shafi'i. Hiki pia kimechapishwa Saudia kule kule katika mji wa Jeddah, na ichukue juzu yake ya 23 ukurasa wa 533. Asema wa qawluhu lima kuntu asma'uhu yadhkuruha, neno lile ambalo Aisha kasema kwamba wivu alioupata ni kwa sababu alivyokuwa anamsikia Mtume anamsifu Khadija, ai maana yake yamdihuha, alivyokuwa Mtume anamsifusifu sana, wayuthni alaiha, alivyokuwa Mtume anamtapatapa sana Khadija, wayadhkuru fadailiha, na alivyokuwa Mtume anatajataja sana sifa za Khadija. Wadhalika la fartun mahabba iyaha, na kule Mtume kuzidisha kumsifu, kumtajataja, kumtapatapa Khadija ni sababu ama ni alama ya kuonesha mapenzi, uwingi wa mapenzi yake Mtume kwa Khadija. Waman ahabba shay'an akthara min dhikrihi, na yule anayelipenda jambo yuwazidisha kulikumbuka. Walidhalik qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na kwa sababu hiyo ndiyo Mtume kasema inni ruziktu hubbuha, hakika yangu mimi nimeruzukiwa, nimejaaliwa mapenzi yake Khadija. Wa kaunuhu yahdia li khalaili Khadija, na kule Mtume kuwazawadia wapenzi wake Khadija, dalilun, ni dalili ala karami khulqihi wa husna ahadihi, ya kuonesha wema alokuwa nao Mtume na tabia yake njema. Walidhalik, na kwa sababu hiyo, kana yartahu lihalati binti Khuwailid idha raaha, alikuwa Mtume yuwafarijika kwa kumuona Halat binti Khuwailid, yule dada yake Khadija ambaye wewe ulisema kibibi kizee tu rafiki ya Khadija. Wayanhad, mpaka alikuwa Mtume anapata msisimko, anainuka kwa msisimko, ikraman laha, kwa ajili ya kumfanyia wema yule Hala shemegi yake au mdogo wa mke wake, wasururan biha, na Mtume anamwendea kwa kicheko cha raha. Anaendelea al-Imam Muhammad al-Amin al-Alawi kusema waqad amarahu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam rabbuhu azza wa jalla an yubashshiraha bibaitin min qasabin fil janna wa in kana, na Mwenyezi Mungu kamwamuru Mtume sallallahu alayhi wasallam ambashirie Khadija ya kuwa apewa nyumba peponi. Wa in kana, na ilikuwa, wa in mukhaffafatan min athqila, hii in inayoingia katika neno hili inakuja ni kukhafifisha kile ambacho ni kikubwa kama kile ambacho ni kizito, kwa maana ya kwamba wa innahu kana la yadhbahu shaa, Na Mtume alikuwa anachinja, si kwamba siku fulani kachinja, alikuwa anachinja ai shati al-akl li ahlihi, au anapochinja yule mbuzi au mkondoo wa kula pamoja na watu nyumbani kwake, thumma yuhudiha, alafu anawazawadia watu yule mbuzi, ai yuhdiya ba'd al-lahmu tilka shaa ila khalailiha, anawatumia, anawazawadia rafiki zake Khadija sehemu ya nyama ya yule mbuzi au kondoo. Na hili ndilo mimi nimelizungumza kwenye darsa langu. Ikiwa kwa sababu ya mapenzi ya Mtume kwa Khadija, Mtume kachinja na kulisha watu, nani atanikataza mimi kwa mapenzi nilionayo kwayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nichinje na nilishe watu? Ikiwa kwa kumkumbuka Khadija Mtume alikuwa anachinja, nani atanikataza mimi kwa kumkumbuka Mtume na mimi nichinje? Anaendelea al-Imamu Muhammad al-Amin al-Alawi kusema, wa fihi, na katika hadithi hii, annahu min huquqi al-mayit al-ihsan ila asdiqaiha, kwamba katika haki za maiti, ndugu yako kipenzi chako ambaye ameisha kufa, katika haki yake yeye ni kuwafanyia wema rafiki zake ambao wako hai. Kwa hiyo Mtume alipokuwa anawafanyia wema wale rafiki wa Khadija ambao bado wako hai, ni wema ambao Mtume alikuwa anamfanyia Khadija mwenyewe radhiallahu ta'ala anha. Kwa hiyo na mimi ninapowafanyia Waislamu vipenzi vya Mtume wema hao ambao wako hai, moja kwa moja ni wema ambao namfanyia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama. Wa fi riwayati al-Bukhari, al-Imamu Muhammad al-Amin anarudisha ile riwaya ya Imamu Bukhari ambayo nimeanzia mimi na ambayo nimeweka kwenye darasa yangu. Warubama, wakati mwingine Mtume anapomkumbuka Khadija, dhabaha shaa, Mtume alikuwa anachinja mbuzi au kondoo. Wayuqatta'uha a'dha, Mtume anaugawagawa yule mbuzi sehemu zake. Thumma yab'athuha fi asdiqai Khadija, alafu Mtume anawatumia rafiki wa Khadija ile nyama. Sasa wewe kwa sababu au hadithi hii hukuisoma, au kwa sababu ya husda yako ya maulidi, umekwenda kuvunja haya yote na kutaka kuwaonesha watu kwenye grupu lako lile la WhatsApp kwamba wewe ni mjuzi, wakati wewe na hadithi hii hamjakutana. Ukaleta habari ya Mtume alipokuwa anachinja mbuzi alikuwa anawagawia vipenzi vya Khadija. Hii siikatai, hadithi iko. Kan idha dhabaha shaa, hadithi hiyo ipo. Aisha anasema alikuwa Mtume anapochinja mbuzi anawagawia vipenzi vya Khadija. Lakini hiyo hadithi ni hadithi inayokuja kueleza hii hadithi ya kwanza. Manake hapa kuna hadithi tatu ambazo zote zinaingiana, na zinapoingiana zinakuja kuleta jumla ya habari kwa urefu. Hadithi ya kwanza, Aisha anasema sikuwahi kuwa na wivu kwa mwanamke yeyote kama wivu niliokuwa nao kwa Khadija radhiallahu ta'ala anhuma. Na sababu ya wivu wangu ni vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa anamsifu sana Khadija, mpaka Mtume anachinja mbuzi anawagawia vipenzi vya Khadija, anawatumia nyama. Hiyo ni hadithi moja. Hadithi ya pili, Aisha anaendelea kuonesha namna alivyokuwa na wivu kwa Khadija na mapenzi ambayo Mtume alikuwa nayo kwa Khadija. Anaeleza ya kwamba alipokuwa dada yake na Khadija anakuja kumsalimia Khadija, Aisha apatwa na wivu kwa namna ya vile Mtume alivyokuwa anamsifu Khadija pale anapomuona dada yake na Khadija.
Na hadithi ya tatu ni ile inayosema kwamba Aisha anawaelezea watu kwamba Mtume alikuwa anapochinja mbuzi au kondoo anawatumia wale vipenzi vya Khadija. Hii hadithi inakuja kuelezea ile ya kwanza kwamba Mtume alikuwa anapomkumbuka Khadija yuwachinja mbuzi, na anapochinja yule mbuzi sasa anawatumia. Ni Aisha anaeleza kwamba anapochinja yule mbuzi anawaambia watu irsiluha ila asdiqaiha, watumieni huyu mbuzi au watumieni nyama hizi wale rafiki zake Khadija. Lakini wewe umesoma hadithi moja ukazani umeshamaliza hadithi zote kwenye mlango huu mpaka kwenda kusema mimi nimebadilisha maneno kwenye hadithi hii. Nimebadilisha nini? Lakini wewe tunakufahamu ndugu yangu, wewe una ubaya na maulidi na hilo hatukulazimu. Ni watu wengi wanaokataa maulidi, si wewe tu. Wacha wewe umepiga mdomo kwenye grupu la WhatsApp, ukikaa kwako nyumbani Birere pale unapiga mdomo. Kuna wale walioandika vitabu kwa kukataa maulidi, walio zaidi yako walioandika vitabu kukataa maulidi, lakini maneno yao hao haiwafanya wapenzi wa Mtume milioni bilioni walioko ardhini, haiwaziwii kuwafanya maulidi. Maulidi yanaendelea kusherehekewa. Wewe utapiga mdomo kwenye WhatsApp yako pale, na sisi maulidi tunaendelea kuyasherehekea. Wewe fikiri tu, kuna miaka 5 Goma maulidi ilikuwa ni nyumba mbili na misikiti miwili. Leo maulidi ni nyumba ngapi? Kila wiki kuna nyumba zaidi ya 20 zenye kufanya maulidi. Hiyo maulidi makubwa leo iko ngapi mjini? Mwaka huu imefanywa 6, ambao si ya msikiti mmoja, bali misikiti, majamia, madaris inaungana kufanya mawalidi ngapi mwaka huu? 6. Kulikuwa maulidi kwenye Khanika Al Katanty, kulikuwa maulidi Parlement d'Enfants, kulikuwa maulidi nini Zawiyatul Qadiria, kulikuwa maulidi kwenye Hotel Boneza, kulikuwa mawalidi zimefanywa. Wewe unapiga kelele tu, waendelea kupiga kelele. Nasema hivi, si wewe peke yako, kuna wale walioandika vitabu vya kukataa maulidi, lakini kuna wengi walioandika vitabu vya kukubali maulidi. Na vipenzi vya Mtume hawategemei sauti yako wewe kuyaacha maulidi au kufanya maulidi. Hebu tizama Saudia ambako ni serikali ndo imejaribu kuwakataza watu maulidi, lakini bado maulidi yanafanywa, pamoja na kwamba serikali imejaribu kuwakataza watu kufanya maulidi. Hebu tizama video hii. Wanaofahamu msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam Madina, pale alikozikwa Mtume, wanaofahamu msikiti huu wataona namna vipenzi vya Mtume wamemfanyia maulidi mwaka huu tarehe 12 ya Rabiul Awwal, wakimsifu Mtume na kumswalia kwenye msikiti wake karibu ya kabri yake. Tizameni.
बस तेरी आरज़ू में जीना, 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 तेरी आरज़ू में जीना और तेरी जुस्तजू में मरना, यही मेरी ज़िंदगी है, यही मेरी बंदगी है।
Haya, we piga mdomo tu kwenye WhatsApp yako nyumbani kwako kule Birere Madina, watu wafanya maulidi, unapata nini? Si hayo tu, wewe utapiga mdomo maulidi haifai, maulidi ya wafumu, maulidi hiki, lakini watazame vipenzi vya Mtume. Mtazame huyu Mufti Makka, ameshafariki lakini alikuwa Mufti Makka, huyu Ashaikh Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Makki, kafanya maulidi Makka, tena akasoma burda ya Al-Imamu Al-Busiri ambayo ninyi mnaiita kuwa ni kufuru, ni shirki, ni shirkiyati na jama kufuru kabisa.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا أكرم الخلق ما لمن ألوذ به سواك عند حلول الحادث العميم. مولاي.
Hivi tukuweke wewe kwenye mzani, tumuweke Mufti Makka Muhammad bin Alawi al-Maliki al-Makki kwenye mzani mwingine, uzito utakwenda upande gani? Au waitwe wanawachuoni wa Kiislamu, aje Muhammad bin Alawi al-Maliki al-Makki, aje wewe pia? Haitoshelezi. Watizame vipenzi vya Bwana Mtume walivyosherehekea mazazi yake Mtume kwa kumsalia na kumsifu na kumtukuza katika nchi ya Yemen. Hii ni mwaka huu. Tizameni Yemen alivyosifika Mtume, wahesabu ni watu wangapi? Hiyo ni zafa, defile. Watu wanaandamana kwa raha kwa sababu Mtume kazaliwa, washerehekea Maulidi Yemen, Sanaa pale. Tizama ni watu wangapi bwana.
لو على عمري وحياتي ما أغير من صفاتي، لو على عمري وحياتي ما أغير من صفاتي، سنتك هدي ونجاتي يا حبيبي يا محمد، سنتك هدي ونجاتي يا حبيبي يا محمد.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
محمد الله
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
محمد. يا شفيع المسلمين أنت خير المرسلين، رحمة للعالمين يا حبيبي يا محمد.
يا شفيع المسلمين،
أنت خير المرسلين، رحمة للعالمين يا حبيبي يا محمد،
يا شفيع المسلمين، أنت خير المرسلين،
رحمة للعالمين
يا حبيبي يا محمد.
لو على عمري وحياتي ما أغير من صفاتي.
Alafu wewe upige mdomo kwenye WhatsApp yako, maulidi yafanywa na wafumu, wafumu wote wapenda maulidi. Hivi hawa wote unaowaona pale Yamani nzima wale ni wafumu. Si Yamani tu, duniani kote imefanywa maulidi. Hao wote walioyafanya maulidi wafumu tu, Muislamu wewe peke yako. Alafu jambo likubwa, mimi nakuja hapa pale uliposema kwamba wanaopenda maulidi wote ni wafumu na wafumu wote wapenda maulidi.
Na mjiulize kwa nini maulidi wafumu wote wanayakubali? Kila mfumo anapenda maulidi. Hiyo ni swali nafaa mjiulize sana. Tufanye tahadhari.
Mimi nina swali, wewe una mawasiliano gani na wafumu mpaka uwafahamu wafumu wote, na pia ufahamu kile wanachokipenda wafumu wote? Ukaribu gani unao wewe na wafumu mpaka ujue wafumu wote uwajue, na baada ya kuwajua ukijue pia kile wanachokipenda wafumu wote? Utakuwa wewe au ni mmoja wao ndo mkajuana kule kwenye shirika zenu na harakati zenu, au wewe ni mteja wao ndo ukawajua kwa kule kuwatembelea, kuwapelekea biashara. Hayo mawili. Lakini mimi kama nisivyo mfumo, siwajui wafumu, na ninapoandaa maulidi tunawaalika vipenzi vya Mtume na wapenzi wa Mtume wanakuja. Mtume asema Ibilisi hawezi kuichukua sura yake, alafu unasema wafumu ndo wanakuja kwenye sherehe ya Mtume. Hiyo ni habari yako. Lakini sisi tunawajua wazee wa mji hapa wanaoyapenda maulidi ni kina Haji Toto, Haji Qasim, Haji Nana, Haji Buna, Haji Bizi. Hawa wapenzi wa maulidi.
Haji Ismail Kalombo, wapenzi wa maulidi. Hivi wewe unataka kutuambia hawa wote hawa ni wafumu wapenzi wa maulidi? Mzee Jumaine Biteko, Haji Fulu mzee, wapenzi wa maulidi hawa unataka kutuambia hawa wote ni wafumu? Hajati Mama Hamida, Hajati Mama Fifi, hawa wote hawa wapenzi wa maulidi watakutuambia hawa ndo wafumu? Kama ni wafumu unajua wewe, mimi sijui. Mimi napoandaa maulidi na waita wapenzi wa mtume na wanakuja kuonesha mapenzi yao kwa bwana mtume, wanamsifu mchana kutwa, wanamswalia mchana kutwa, hawajali jua, hawajali njaa, hawajali kiu, wanabaki wakimswalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Lakini wewe swali langu linabaki pale pale, kwa kujua wafumu wote mpaka ujue kile wanachokipenda wafumu, wewe nao ulikuwa una ukaribu gani? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.